Aliamua kujinyonga baada ya kujua mwanaume wake ameamua kumuoa mwanamke mwingine. Kutana na kisa cha dada huyu ambacho kitakusisimua pengine na kukuburudisha na kukufunza mambo mengi kuhusiana na haya maisha. Msimuliaji wako ni mimi Osiah Kasanga, almaarufu kama KBD Msafi, na hii ni KBD Msafi Media. Wacha tuanze na simulizi yetu vile tuliipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulikutana na dada yake huyu binti ambaye aliamua kujinyonga baada ya kusikia mwanaume wake ameoa mwanamke mwingine. Ilikuwa hivi. Inasemekana ilikuwa ni katika kijiji kimoja huko mkoani Tanga. Ilikuwa ni siku nzuri sana ambayo kiukweli sisi na familia yetu tulikuwa na furaha sana, kwa sababu mdogo wangu alitutambulisha mwanaume ambaye anampenda zaidi kwenye maisha yake. Akasema, dada na mama, huyu ndio mwanaume ambaye mimi na akili zangu timamu nimeamua kuwa naye maisha yangu yote. Pengine Mungu akitujalia tutafunga ndoa kabisa kanisani na kuanza kuishi na kuzaa watoto ili kupata baraka kabisa, kutengeneza familia yetu iliyo bora sana. Nasi tukafurahi, tukabariki jambo lake na kumtakia maisha mazuri. Baadaye yule kaka akaonekana ni kaka aliye bora sana kwenye maisha yetu. Akafanya kila kitu ili tu kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na familia yetu. Mwisho wa siku yule kaka akasafiri kutoka hapa Tanga mpaka Dar es Salaam. Alivyoenda Dar es Salaam, alimwacha mpweke kidogo mdogo wangu. Na mdogo wangu kwa kuwa alikuwa anajua kabisa yule mwanaume alikuwa anampenda kwa dhati, alikuwa hana wasiwasi sana, ila tu upweke kwa sababu amemzoea kumuona. Siku moja yule kaka alipiga simu na kumwambia mdogo wangu, natamani ukae karibu na mimi, hivyo basi natamani uje ukae na mimi Dar es Salaam, lakini hutokaa na mimi, natamani ufanye kazi zako ili ujiingizie kipato uweze kuisaidia familia yako pia. Mdogo wangu akafurahi, akanishirikisha mimi na mama. Baadaye tukaamua kumruhusu, kumwambia nenda ukaishi huko, lakini angalia msije mkafanya tabia mbaya mpaka pale ambapo mtakapofunga ndoa kanisani. Akasema sawa. Akafika Dar es Salaam. Bahati nzuri na bahati mbaya, alikuwa hana kitu chochote alichojifunza zaidi, alikuwa amesoma nursing. Basi yule mwanaume akasema, kwa sababu sasa hivi watu wa mitindo wanaingiza pesa nyingi, wacha nikupeleke kujifunza ususi. Kampeleka kujifunza ususi, akajifunza kwa muda mfupi, na kichwa cha msichana kilikuwa kiko smart sana. Akajifunza ususi, baadaye anarudi kutoka kujifunza ususi, anakuta mwanaume tayari ameshamnunulia dryer na kila kitu ambacho kinatakiwa cha saluni. Akamfungulia saluni nzuri kwa ajili ya kutengeneza maisha yake na pesa zake pia. Lakini haikutosha tu hivyo, akampangishia na chumba kizuri ambacho alimwekea kitanda, godoro, gesi pamoja na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinamsaidia kwa siku zote. Wakaanza maisha yao na kuendelea na maisha yao. Binti akiingiza pesa na mwanaume akiingiza pesa, na wakisaidia familia pia nyumbani huku Tanga. Siku moja alinipigia simu akasema, nataka kuja kusalimia huko nyumbani. Nikamwambia, mdogo wangu umetumisi? Ndio. Baada ya miezi 4 tu kukaa Dar es Salaam. Kaambia sawa. Akaja kutusalimia. Kwa kweli tulimuona mdogo wetu amebadilika, hata uso wake sasa una nuru, ni mzuri sasa, anavutia. Hata ukisema ni msichana ambaye ametoka Dar es Salaam, yes, unasema ya, huyu msichana ametoka Dar es Salaam. Ukimwangalia mwanzo na sasa, sasa amebadilika, amekuwa mzuri mno. Akaja akatusalimia, akamsalimia mama na baba, mambo yakaendelea vizuri, akarudi Dar es Salaam. Lakini baada ya kurudi Dar es Salaam kidogo nikawa nasikia malalamiko kutoka kwa shemeji ambaye ndio huyo kijana. Kijana akiniambia, siku hizi mdogo wako amebadilika kidogo. Mara nyingi nikienda nyumbani simkuti, nikienda kazini mara nyingine simkuti. Amekuwa na kampani ambazo sio nzuri kwa vile ninavyosikia, japokuwa sijaona, lakini kama unaweza kuongea naye mdogo wako, mwambie haya ni mambo ya maisha tu, haya ni mambo ya dunia, yatamharibia maisha yake, afocus kwenye kile kitu ambacho amekifuata Dar es Salaam. Basi na mimi nikampigia mdogo wangu na kumwambia mambo yote ambayo nimeyasikia. Baadaye mdogo wangu akaniambia, kiukweli nimekutana na yule mwanaume wangu ambaye tulikuwepo naye shule.
Sasa nashindwa kuelewa, nibaki na huyu mwanaume aliyenileta mjini ama nibaki na yule mwanamume mwenye nilikuwa naishi shule. Nikamshauri mdogo wangu, angalia mazingira ambayo amekufanyia huyu mwanaume ambaye uko naye, alafu angalia na kipindi hicho cha shule ana nini alichokufanyia huyu. Kumbuka huyo ndo alikufanya ukawa unawachukia wanaume wote kwa sababu ya chokochoko zake, akakufanya hata ukaacha ukashindwa kwenda chuo, ukaferi. Kwa hiyo baki na huyu shemeji yangu wa sasa. Nilimshauri mdogo wangu. Mdogo wangu akasema nimekusikiliza, lakini nitakupa majibu baada ya siku 2. Kwa kweli nikawa nasubiri majibu ya mdogo wangu. Baada ya siku 2 kuisha, nikampigia mdogo wangu, hakupokea. Siku ya tatu hakupokea pia. Siku ya 4 simu haikupatikana kabisa. Lakini shemeji yangu yule akanipigia akasema, simuoni mdogo wako nyumbani kwake wala kazini, hajaripoti kwa siku 3 sasa, kama sio siku ya 4. Sijui kama amefika huko. Nikajibu hapana. Kwani ikoje? Hebu muulize mama, pengine yupo kwa ndugu. Kajaribu kupeleleza, hakuna. Basi kafikia mahali baada ya wiki moja mdogo wangu alimpigia simu shemeji yangu akamwambia, mimi bwana, nimeamua kuolewa, nimeamua kuwa na mwanaume mwingine kabisa tofauti na wewe. Naomba uchukue kila kilicho chako, uwasaidie watu wengine, ama uuze ufanye biashara zako, uongeze mtaji wako. Mimi nimeamua kurudiana na mwanaume wangu wa zamani. Basi shemeji yangu akanipigia simu akanielekeza kila kilichokuwa kimezungumzwa. Baada ya muda akanipigia na mimi, dada, mimi nimeamua kuolewa na mwanaume wangu wa zamani kwa sababu huyu ndo nilimzoea, alafu yule mwingine nahisi kama iko siku atakuja kuniacha. Sasa nimeamua kurudi kwa mwanaume wangu wa ujana ambaye tumeanza naye mbali uko shule mpaka sasa. Mimi nikamuuliza, una uhakika na maamuzi yenye umeyafanya? Akajibu, ndio, nina uhakika. Na uko wapi sasa hivi? Akasema niko nyumbani kwake na nina wiki sasa ninaishi naye. Basi mimi kama dada yake nikamwambia, lakini fikiri mara mbili kama unachofanya ni sahihi ama kitakuja kukuumiza siku zijazo. Basi tukawa tumefanya mazungumzo na mdogo wangu. Baadaye mdogo wangu akaamua kubaki huko alikokuwa. Siku zikaenda, siku zikaenda. Baadaye yule shemeji yangu akanipigia simu, bwana, mimi nimejaribu kumfuatilia mdogo wako, lakini naona mdogo wako ameamua kuishi na huyo mwanaume. Naomba niwaache tu, ila mimi nitakuwa rafiki yenu tu kama rafiki zenu wengine tu, na hivi vitu vya mdogo wako vilimnunulia njoo uchukue. Basi na mimi nikaondoka, nikaenda nikachukua kila kitu ambacho alikuwa amemnunulia mdogo wangu, nikarudi navyo nyumbani. Mdogo wangu alivyosikia kwamba nimechukua kila kitu pale, akanikasirikia, akanifokea sana kwenye simu. Baadaye mamangu akasema ikiwezekana tuuze tumtumie yule kaka pesa yake. Kweli tukauza, tukatuma pesa. Tulivyotuma pesa, yule kaka kanipigia simu, ambaye ndio shemeji yangu, akanambia, mbona mnafanya hivyo? Mimi sitaki hizo hela. Hizo hela nilitoa kwa ajili ya mwanenu. Kwa hiyo kama mmeuza ni bora mngemtumia mwanenu. Akaturudishia hiyo pesa ambayo tulikuwa tumemtumia. Kweli tukamtumia mdogo wetu, mdogo wetu hakurudisha. Kaendelea na maisha yake huko miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne ilivyofika, mdogo wangu akanipigia simu akasema, dada, mimi sasa hivi ni mjamzito. Mimi nikasema, kama ni mjamzito ni jambo zuri, lakini sasa kama ni mjamzito ingekuwa ni vizuri sana kama ungemchukua huyo mwanaume mje nyumbani hata mtambulike sasa, alafu tujue ni nini ambacho ni malengo yenu. Mdogo wangu baada ya kumwambia hivyo akaanza kulia, akasema, dada, ni vile tu hujui, mimi ni mjamzito, lakini huyu mwanaume alishaniacha, alikataa, akasema huo ujauzito sio wa kwangu, na hata kama ni wa kwangu mimi siko tayari kukuoa, nitabaki kumlea mtoto wangu, wewe endelea na maisha yako. Kwa hiyo dadangu, nimeakanyaga, nipo kwenye hali mbaya sana. Kiukweli nilivyosikia hivyo nikapanda basi mpaka kuelekea Dar es Salaam kwenda kumuona. Nilimkuta mdogo wangu amechakaa sana, anaishi kwa rafiki yake, na hapo kwa rafiki yake bado anapata manyanyaso kutoka kwa rafiki yake, na wakati huo mwanaume mwenyewe hana mpango na yeye. Unaona, Nikamtafuta yule shemeji yangu, nikamsimulia tu kama rafiki, sasa amekuwa ni kama ndugu yangu, kama kaka yangu tuseme. Naona nikamwambia, bwana, mdogo wangu kimemkuta hiki na hiki na hiki. Yeah, akasema mimi niko tayari kuishi na huyo mwanamke hata kama ana mimba hiyo, na hiyo mimba mimi nitaichukulia kama mimba yangu na nitamlea huyo mtoto kama mtoto wangu. Basi mwisho wa siku mdogo wangu akakataa, akasema mimi siwezi nikarudi huko kwa sababu ninaona aibu, nilimfanyia vitu vibaya mwanaume ambaye alinifanyia vyema kila siku, kwa hiyo siwezi kurudi kwake. Nikambembeleza sana, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku mdogo wangu akawa anaweweseka tu, ananiambia mimi nampenda sana yule mwanaume, lakini naogopa kwa sababu nilimfanyia vitu vibaya ambavyo kiukweli kiubinadamu havistahili kabisa kwa mtu kufanyiwa. Ndio hivyo, lakini nampenda sana. Basi yule kaka baada ya kuona mdogo wangu amekataa kuolewa na yeye, akaamua anzishe safari yake ya mapenzi na mtu mwingine. Kaanzisha safari yake ya mapenzi na mtu mwingine. Baada ya miezi 5 tu akatangaza ndoa. Baada ya miezi 3 iliyofuata tena, yani baada ya miezi 8 jumla, miezi 8 akawa amefunga ndoa. Mdogo wangu baada ya kusikia hivyo roho ikamuuma sana, na bahati mbaya zaidi siku anaoa alikuwa ameruka mpaka YouTube live, anaona mwanaume aliyekuwa anampenda anaoa mwanamke mwingine. Mdogo wangu alikuwa ndo ana mtoto tu wa miezi 4. Kiukweli inasikitisha, inasikitisha sana. Mdogo wangu aliamua kujiua kwa sababu alikuwa anampenda bado, alafu anajua kabisa yule mwanaume ameoa mwanamke mwingine, lakini yule mwanaume bado alikuwa ananipenda mimi. Mdogo wangu aliamua kujiua, akaandika barua, akajinyonga. Alivyojinyonga ndio mpaka sasa mdogo wangu sinaye tena. Kwa stori nyingi mbalimbali kama hizi, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini kwenye simu yako iliyoandikwa neno subscribe, like, comment, alafu tuambie umejifunza nini kutokana na stori hii, yani simulizi hii. Mimi ni Osiah Kasanga wa KBD Msafi Media. Karibu.